Jitihada mbalimbali ambazo wote tunaelewa za kujaribu kuhakikisha Afrika inaendelea kuwa vipande vipande, kwa sababu ikiwa vipande vipande ni rahisi sana kuendelea kunyonywa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo jitihada hizi zinakuwa ndogo ndogo kama hivi. Mimi nimefurahi sana kwamba alivyokuja Ndache katika uongozi wa Sauti ya Nigeria amelikimbiza hili swala kwamba liende lifanyike, na kweli limefanyika. Na endapo juhudi za aina hii zitafanyika maeneo mengine na nchi zingine na wengine na taasisi zingine, basi tutakuwa tunatoa mchango mkubwa sana katika kuhakikisha tunasukuma mbele jitihada za Afrika kushirikiana. Hivi karibuni, miaka ya karibuni tumefikia katika ile dhana ya soko la pamoja. Hii imechelewa sana. Nchi za Afrika zenyewe kwa zenyewe, biashara zinazofanya kwa pamoja zenyewe kwa zenyewe ni asilimia ndogo mno ya biashara zinazofanya kwa ujumla na mataifa mengine ya nje, na haipaswi kuwa hivyo. Afrika ikishirikiana zaidi kiuchumi itakuwa na manufaa makubwa sana kwetu sote. Mwisho, sote tunafahamu kwamba nchi za Afrika zimekuwa zikibagazwa sana, hasa na vyombo vya magharibi. Mtazamo ule ule ambao ulikuwepo tokea enzi na enzi umeendelezwa na ni kwa sababu za makusudi. Sasa sisi vyombo vya habari tunavyozidi kushirikiana hapa Afrika, tutashirikiana, tutasaidiana kubadilishana maudhui badala ya vyombo vyetu kuchukua maudhui kutoka taasisi za magharibi na tunavirusha na zile taarifa zinakuwa katika mitizamo ya nje na mara nyingi inayobagaza Uafrika wetu, wakati mwingine bila hata sisi kujua. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunaposhirikiana wenyewe kwa wenyewe tutakuwa tunaandaa maudhui, tunarusha, tunaweka katika mitandao ya kijamii maudhui ya kutosha tu ambayo yatakuwa yanaakisi mitizamo yetu ya Kiafrika. Baada ya kusema hayo, I would like now to welcome my colleague Jibrin Baba Ndache. I was just giving a background to this cooperation and